The anointing. Uponyaji kwa upako. Healing by the anointing. Kwa hiyo ile ya mikono si mmeielewa?
Mm.
Ukweli ni kwamba hata ukakomana hiyo ya mikono tu, ukakomana Bwana, unafunga Baba sikuachii. Hata kwa mikono hakuna atakaye kuuliza umeponya kwa mikono au kwa upako, kwa sababu watu wanachotaka ni kupona.
Mm.
Ukimwi umeondoka kwa kuwekewa mikono au hujaweka, nani anataka? Anachotaka ni kwamba iwe negative.
Mm.
Si sawa?
Mm.
Kwani mgonjwa anachagua matibabu? Oral Roberts, mhubiri mmoja maarufu sana wa Marekani, yule alikuwa anaponya kwa mikono tu, ndo ilikuwa ya kwanza, kuna kitu anaita contact point. Kwa hiyo yani kila mtu hata wangekuwa 10,000 atawaombea mpaka achoke.
Eh.
Kwa hiyo anapita tu mbele anaweka mikono kwa Baba, katika jina la Yesu, na amuru malaria iende, kansa ondoka. Wanakwenda kushuhudia. Haya, fuata anayefuata.
Mm.
Ila kwa mimi 10,000 sifanyi hivyo. Panga foleni 20 20. Wao wengine wanafuata. Nika wewe ni nani anataka kujichosha wakati kuna hizo wewe. Sasa kuwekea mikono ni ya muhimu, labda kwa sababu of course kwa kuanzia utaanza na wachache. Ila itafika mahali watakuzidia.
Mm.
Unaanza kuponya kwa upako ili usipoteze muda.
Mm.
Kuponya kwa upako sasa. Twende kwenye mifano haya ya kuponya kwa upako.
Mm.
Sema tena uponyaji kwa upako.
Uponyaji kwa upako.
Sema tena kwa sauti kabisa.
Uponyaji kwa upako.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Mna enjoy au mnawaboa? Nawachelewesha kwenda kula nyumbani? Are you sure? Good. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareth. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Ukishaona neno kutiwa mafuta ni neno upako. Mungu alivyomtia mafuta au alivyompaka mafuta kwa roho na nini? Na nguvu. Halafu Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Kwa roho na kwa nguvu akazunguka huku na huko akitenda mema na kuponya wote.
Mm.
Sio baadhi. Uzuri wa upako ni wote. Kuwekea mikono inawezekana, lakini upako ni wote. Upako una guarantee wote.
Mhm.
Wote. Basi hata kama sio wote, kuna wengine ambao Mungu mwenyewe ndo ametaka tu wapitie hiyo njia waondoke. Basi wale wote walionewa na shetani wote lazima wapone. Matendo 10:38. Wote walionewa na nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Yaani hawa wamerogwa, hawa wametupiwa jini. Iwe ni kwamba kuna mizimu inauaga watu mapema kwenye familia yao, kwa hiyo ndio imefanya figo zikaferi, wala haina shida. Upako ukiwepo utaweka, utasema kwa jina la Yesu. Sisi ni mizimu ya kwao, tunataka tumchukue au wao wafikie miaka 60. Nani kawauliza? Nani kawauliza? Tulimroga tangu miaka 10 iliyopita, hatuondoki. Nani kawauliza kwamba mnaondoka au muondoki? Sisi tulikuwa tunataka ugonjwa uende. Haya, mnaondoka muondoka tuyajui. Kwa nani kawauliza kama mtaki kuondoka kweli? Ponyaji kwa upako. Kwa Matendo ya Mitume 10:38 kama ulivyoona, Yesu alipakwa mafuta kwa roho na nini? Na nguvu.
Mm.
Kwa hiyo staili ya kuponya hiyo aliyokuwa anatembea nayo Yesu ndio ile ambayo sasa alikuwa anaweza akatumia hata material, akizigusa material, whatever he touch it carries what he has.
Okay.
Nguo alizokuwa akizivaa zinaanza kubeba uwezo alionao. Akigusana na kitu hata iwe ni accidental, kinaanza kubeba utukufu na nguvu. Yaani ni hivi, upako ukicontact upako, achana na siasa, nina upako, I'm anointed. Hizo anyone can confess. Hata shetani anaweza kusema I'm anointed to be devil. Kwa sio shida. Tunazungumzia yani you really carry that thing called the anointing, that dunamis, that ability, supernatural ability of God in human vessel. Hiyo ukiipata, ukivaa nguo hata kama hujaiambia ina upako, inashika upako. Ukivaa kiatu hata usipokiambia kiatu beba upako, kinabeba. Wewe ulikuwa unasinzia sinzia kanisani, njoo nikufanyie demo. Kwa sababu sasa so ulikuwa unasinzia kanisani ili uelewe somo. Simama, weka simu yako na vitu pembeni, nikufanyie wewe somo.
Ili uelewe. Kwa mfano, sogea hapo, usikaangukia masufuria manani ya watu. Sogea hapa. Beba kiatu changu hicho, sijakiombea, angalia. Imradi kimevaliwa na mtu ambaye yuko anointed. Watch what the guy will get. Mumwekee mic atuambie nini kinatokea. Haraka haraka. Nini?
Miguu ilikuwa inakosa nguvu afu kama kitu kinasukuma.
Okay. Kwa mfano sasa, hiyo ni kiatu kimevuliwa, labda kakikuta hapo kakibeba anataka kuniibia. Sasa tuchukulie nimekiombea, njoo. Njoo. Sasa labda nimekiombea, Bwana, kiatu hiki ni mali yangu.
Haruhusiwi mtu kukichukua hata kupiga hata hatua moja, anachosikia hata nacho dakika moja tu kioneshe kwamba mimi ni mmiliki halali wa kiatu.
Oh Jesus.
Alichukua. Kina maelezo maana yake sasa. Sio ilikuwa ni kwamba amebeba bila kujua ni mtu akakuta kiatu. Sasa kina maelezo, angalia reaction. Utendaji wa nguvu ya Mungu ya muda itakuwa tofauti na hiki. Sila alikuwa anajitahidi. Angalia hiyo. Angalieni vyombo vyenu kwa hapo. Yaani maana yake pastor uwe makini kama unamsaidia au whatever. Kwa sababu nguvu ya Mungu itafanya kazi haraka kuliko mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni kiatu kimeokotwa barabarani au mtu kachukua kiatu tu. Mara hata pale selo unaziacha watu wanashare. Watu wanashare selo za mchungaji. Na wajia atachovaa. Anipatie kiatu changu. Hiyo ni summary ya maneno niliyokuwa nasema. Na inategemea na wepesi au urahisi wa kuabsorb vitu wa mtu sometimes. Kwa mfano, sasa sio kwamba wewe sio mchungaji, ndio mchungaji. Hello. Yaani huo ni mfano. Sio kwa yaani nitaka huyu anaelewa anachotaka. Kwa hiyo ndio hiyo ndio tofauti. Sasa nani yahe? Besa, sasa unataka kwenye watu bwana usema. Usema unataka Mungu akutumie kuponya, ulisema wewe mwenyewe. Yaani nataka Mungu akutumie Bwana. Sasa utamsaidia na kumshika koti. Maana na wewe unataka kutumiwa na Mungu au umeahirisha. Sasa wakati nimefika tu hapo tayari umeshaelewa. Ndio basi kwa kwenye nyumba za walokole. Watu kupiga tu lecture pale na eti watu wanakwambia ni nusu saa wamemaliza ibada. Wasomi. Kila makanisa ya wasomi kwa ibada ya kwanza ili asiende ibada ya pili yabaki yote. Yatupie makoti yote yabaki. Eti wasomi wanakwambia anawahi kufungua biashara. Wasomi wanawahi kufungua maduka. Sasa Mungu hayupo. Mjinga kabisa. Baba tunakutukuza. Baba tunakuinua. Amen. Pastor kaa. Kila mmoja kaa. Kila mmoja kaa. Kwa jina la Yesu. Kila mmoja kaa vizuri. Kaa vizuri. Sasa kama ni roho wa Mungu sana anasikia. Sasa kwa hiyo nafikiri imeeleweka kiasi chake, ingawa sio sana, lakini at least tumepata picha. Upako ni uwekezaji. Upako ni uwekezaji.
Uwekezaji.
Asikudanganye mtu eti naona toka pale unaacha kashati kako hapo watu waje kashike. Hakuna, ni uwekezaji. Huwezi kuwapa watu usichokuwa nacho. Uwekezaji wa uaminifu mbele za Mungu. Cha kwanza ni uwekezaji. Anyway, tuzungumze kuhusu upako, kukusanya upako. Cha kwanza ni maisha endelevu ya utakatifu. Andika hivyo. Yaani kwamba usiwe na ukipiga kwa kona kona kila ukianguka nyuma umecontaminate upako. Cha kwanza kabisa uwekezaji katika utakatifu, uwekezaji katika utakatifu. Narudia tena, uwekezaji katika nini?
Mtakatifu.
Tafadhali andika Betha, nguvu ya Mungu ya kusaidia kuandika na kujifunza ipo juu yako. Hiyo nyingine ipo, wala usijali. Haya. Nimesema uwekezaji katika nini?
Utakatifu. Maisha endelevu ya utakatifu.
Wewe umeandika.
Uwekezaji katika maisha endelevu ya utakatifu.
Nimesema hivi, namna ya kukusanya upako. Namna ya kufanyaje? Niko kwenye namna ya kukusanya. Si nasema kwa sababu nasema upako ndo ambao unakuhakikishia kwamba kila utaponya kila aliyeonewa na ibilisi. Utafungua kila, kwa hiyo upako ndo master kuliko hata mikono.
Yes.
Si sawa? Ndio maana nikwambia hivi, wale wanaofikiri kwamba lazima uweke mikono wako level ya chini zaidi. Kuna nzuri zaidi ambayo ni ya upako. Upako ni zaidi ya mkono. Sasa upako unawekezwaje? Nimesema cha kwanza ni maisha endelevu ya utakatifu. Kila unapoendelea kutomtenda Mungu dhambi, ukatunza hilo vazi la utakatifu kwa bidii, unajikaza. Wenzako wanacheza wanasema kwa sababu kuna kutubu wanarudi. Wewe usikubali, wewe endelea. Unaweza usione effect ukaona kama ni kama kawaida tu, mbona kama si. I tell you, siku mtakapokuja kufikishwa kwenye changamoto inayohitaji nguvu za Mungu, wewe ambaye haujawa contaminated utatatua huo ugonjwa, utatatua hiyo pepo, utatatua hiyo case in a very easy way, in a very simple way, very short time, kuliko huyu jamaa ambaye anapiga mieleka. Anaweza akajaribu ikamshinda akaanza kutubu, Baba, na kama kuna sehemu ndo nachelewesha, Baba niko hapa mwanao, naomba rehema zako. Tutubu kwanza wote jamani. Kwa sababu upako unaruhusiwa na ujasiri. Ujasiri. Ujasiri ndo koki ya upako. Sema ujasiri ndo koki ya upako.
Ujasiri ndio koki ya upako.
Usipoandika ukaisha kusema utajijua. Ujasiri ndo koki ya nini? Ya upako. Yaani ndo koki inayofungulia upako. Ujasiri. Ujasiri. Na kwa mjibu wa Mithali 28 mstari wa kwanza, Mithali 28:1. Mithali 28 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema namna hii: waovu hukimbia asipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Wenye nini?
Wenye haki.
Wenye haki kwa lugha nyepesi ndio watakatifu, ambao wanajua kabisa wako vizuri na Mungu, hawana sehemu wanadaiwa. Wanajua Mungu anidai, shetani anidai, ni wenye haki. Maana yake lugha nyepesi watakatifu. Ukishakuwa mtakatifu, mtu wa Mungu, una uhakika kila niliombalo Baba atanisikia kwa sababu hatudaiani. Shetani hana ruhusa ya kukaa kwa sababu niko upande wa Mungu. Kwa hiyo hautabahatisha, hautakuwa na sijui pepo atatoka watanikunja, hautakuwa na hayo mawazo hata. Kwa hiyo uwekezaji katika utakatifu. Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8. Mhubiri 9:8. Mhubiri 9:8. Kila mmoja afungue. Uone neno la Mungu linavyohusianisha mavazi kuwa meupe siku zote na swala la kutokosa mafuta, kutokosa upako. Mhubiri 9 mstari wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Mavazi yako na yawe meupe siku zote, sio baadhi ya siku, sio ibadani tu. Kesho Jumatatu mpaka Jumamosi maintain utakatifu. Alafu uone hela kama zitakufuata kwenye biashara. Maintain utakatifu, uone promotion kama hazitakuja kazini. Shida yetu ni kwamba tukija hapa tunajitakasa saa 3 saa 4, alafu tukitoka Jumatatu tunaishi anyhow. Una chat anyhow, unaongea anyhow, unafanya vitu anyhow, alafu unataka kumuona Mungu. No, you never see. Mavazi yako na yawe meupe siku zote. Kiingereza nasema let your garment be white and you shall never lack ointment or oil on your head. You want to preserve the oil on your head, you must make sure your garments are white. Always. Always. Mavazi meupe siku zote. Hapa ndo tunatofautiana na wazee wa neema, wanakuambia huwezi ukapata nguvu ya Mungu ziada. Huwezi kufanya chochote nini nini nini. Tayari una Yesu ambaye ndio nguvu yenyewe, una Roho Mtakatifu ambaye ndio kila kitu. Listen to me, live anyhow and let us see if God will manifest. Unataka kuwa na upako endelevu, upako ambao unahitaji kupiga magoti kwanza, eti mgonjwa analetwa unasema kwanza acha nikaombe, alafu ndio nakuja na wakuta sebuleni, nakuja. Ili wewe ukamalizana na Mungu kesi zako. Baba, kama kuna mahali ingezuia Baba, ninakusii, kumbuka rehema katika ghadhabu. Ndio unakumbuka sasa hivi kwa sababu una kesi. Sasa haya maisha ndio ambayo yanazuia watu wasitembee na nguvu za Mungu. Kwa mavazi yako yakiwa meupe siku zote, mtumishi wa Mungu, na kuhakikishia hautakosa mafuta, hautakosa upako. Kwa hiyo kweli Kufunga kunaleta upako, asikudanganye mtu. Kufunga kunakusanya nguvu, kunapasua viriba vya ndani ili overflow itoke. Lakini kufunga huku unachanganya na dhambi ni kujichezea. Utakusanya nguvu za Mungu kwa siku tatu kavu, alafu utazitawanya ndani ya nusu saa ya kuchati ujinga. Utapoteza nguvu za Mungu ndani ya nusu saa ya kuongea ushenzi kwenye simu. Kwa nasema nilikuwa na mfungo wa siku tatu kavu, kwa hiyo ndio maana sikukutafuta hapa katikati. Sasa tuongee, ndio. Nimekumbuka, lakini ukija kumaliza hapo unatafuta namna ya kumsogelea Mungu wakati umetoka uweponi mwa Mungu muda mchache uliopita. So, umeshariki kila kitu. Investment yote ya siku tatu umenyea. Kizazi chetu kina watu wanaojua kanuni baadhi, lakini wanaua wanachokusanya kwa nguvu. Watu wanafunga sana, watu wanaomba sana, lakini hawajui namna ya kutunza walichokipata. Haya mambo nilimwambia Pastor Deus, nikamwambia unataka Mungu akutumie? Eti akaniambia hivi, nataka kuwa kama wewe. Nataka Mungu anitumie kama wewe, kama mimi, una uhakika? Nikamwambia naomba simu yako. Akanipatia simu. Nikakuta na chat chat huko. Mtumishi wa Mungu, hivi hizi tatu kavu unazopiga humu ni bure. Una haso bure, mtumishi wa Mungu. You are toiling bure, bora kula tu ugali, kula kabisa, shindilia. Nothing will happen, man of God. Unakusanya kwa bidii, unatawanya kwa urahisi. Hivi vitu unavijibu vijibu, mai, nimekumisi, nimekukumbuka. Yeah. You never amount to anything, man of God. Bwana anajua kabisa kama hapa tu kwenyewe unafunga tatu kavu unasumbuka na hivi. Siku watakapokuja wengi maelfu, alafu anakuja warembo wa rangi zote. Waarabu, Wazungu, Wachina, wafupi. Anajua kabisa utakufa. Kwa hiyo akupi upako, utaendelea kubaki hapa kwa sababu anakulinda. You must prove yourself. Vitu vingine mimi nimevifanya anyway, hivyo leakage hizo na mimi nimefanya, nimechat na visichana, nimefanya ujinga. Ninajua. Kwa hiyo vingine ni experience yangu pia. Kwa hiyo nikiona mtu anataka kufanya makosa niliyofanya, siwezi nikakubali. Nataka kufanya ujinga, yani uhangaike kabisa, tumbo likaa bila kitu siku tatu afu upoteze hiyo neema bure. Nafikiri mnanisikia vizuri. Vijana, mabinti wangu wazuri mlioko hapa. Don't waste the anointing. Mavazi yako yawe safi.
Meupe siku zote.
Yawe meupe, sio safi, yawe meupe. Ukisema tu safi hata nyeusi kama hii. Mbona ni safi? Tukifua itakuwa safi lakini nyeusi. Kwa hiyo sio safi tu, nyeupe. White. Alafu nimeandika nasema na mafuta yawe kichwani pako. Kwa mafuta yanatunzwa na weupe wa vazi. Vazi gani? Vazi la wokovu. Vazi la wokovu. Kile ambacho rohoni wanakiona, kile ambacho mapepo yanakiona, kile ambacho magonjwa yanakiona. Unapokuja kuombea pepo kwa jina la Yesu, pepo anajua kabisa hili jamaa linaweza likanitoa au litapoteza muda. Pepo anaweza akakalibrate, akafanya makadirio. Nikimzubasha dakika 5 huyu anaondoka. Hawezi, ataondoka. Kwa sababu anajua kabisa kwa namna hii nguo yake ilivyo ina mabakabaka, ina madoadoa. Huyu nikimkazia anaondoka, anifanyi chochote. Na kuna mtu akifika tu akanyosha mkono, pepo anaanza kupiga kelele. Tunakwenda. Kwa nini mnakwenda? Nani kawauliza? Wanajua hiki jamaa safi, mambo safi. Nafikiri hiyo umeikamata vizuri. Uwekezaji katika nini?
Katika utakatifu.
Utakatifu. Tafadhali, bora uamke asubuhi ujiombee saa nzima, Baba, nataka kuwa kama wewe. I want to be like you, Jesus. I want to walk in holiness. Kuongea kwangu, kuwaza kwangu, kutenda kwangu, Baba, nataka kusiwe na kasoro yote. Kwa sababu neno lako linasema nimekuwa mshirika tabia ya kiungu, natamani kuwa kama wewe. Yesu, usinipe hela. Yesu, nipe uhalisia wako, nipe asili yako. Alafu round ya mchana omba hela, omba vitu vingine, lakini you spend a time just to be like Jesus. Alafu uone kitakachotokea. Spend muda mwingi, yani muda mwingi wewe mwambie Baba, nataka kuwa kama wewe. Neno lako linasema tunapaswa tukue tufike hata kimo cha Kristo. Nataka kuwa kama Kristo. Nataka kuwa kama wewe. Nataka kuwa kama wewe Yesu. Vunja maneno yote, vunja tabia yote. Niko tayari kusacrifice chochote. Hata ukitaka kuninyang'anya Simba ninyang'anye. Ukitaka kuninyang'anya Manchester United niko tayari.
Kama itamgharimu upako, utagharimu kuacha kuwa shabiki wa Simba, kiu ikate safi. Kama itakufanya usipende Red Devils safi. Kila mtu akianza Simba, nitaiacha Simba. Simba kabisa. Bora upako huo umesubiri, nitakuja kuomba hayo maombi. Lakini sasa haya maombi, imagine kama Simba anakupelekea mkifungwa, unaanza kugombana mashabiki wa Yanga. Huoni kwamba tayari kuna shida, upako unaliki. Ukipita Instagram kule ukaona page za wale wa Yanga wamekebei, unatamani ungecomment ingawa hutacomment kwa sababu watu wanakujua labda. Lakini moyoni kiukweli umecomment. Wewe huoni kwamba una shida tayari, unaliki upako? Nafikiri umenielewa vizuri.
Mm.
Upande wa uwekezaji katika utakatifu.
Mm.
Upako jamani, cha kwanza cha muhimu ni chombo kitakachotunza divai. Shida sio divai, issue ni chombo.
Mm.
Maandiko yanasema hivi, watu hawachukui divai mpya wakaiweka katika kiriba kikuukuu, kwa sababu divai ikiingia kwenye kiriba kikuukuu kitakachotokea ni nini?
Chiki ukuku. Kuku kitapa.
Kiriba kitapasuka na divai itamwagika.
Mm. Itamwagika.
Kwa hiyo shida sio divai.
Mm.
Mwenye divai yuko tayari kuweka divai, ila sema anazingatia kanuni.
Mm.
Watu hawaweki. Kama watu hawaweki, unafikiri ni mjinga aweke?
Mm.
Yaani unafikiri watu wanamzidi Mungu hekima? Mungu achukue upako auwekeze kwako, wakati sasa hivi tu ulipo unasumbuka na tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Hapa kwenyewe uwezi, ukipewa hela za watu unadhulumu. Ukiwa na upako wa kukusanya maelfu itakuwaje? Watu watakaolia kwa sababu ya kanisa lilivyodhulumu. Mungu anasema tuendelee kutengeneza kiriba kwanza. Endelee. Siku kikiwa tayari, divai iko tayari. Kwa maombi mengi yawe ni ya kujitengeneza. Kila tabia ambayo unaifahamu usiseme tu itaondoka taratibu hapo. Kwani ondoka taratibu wakati kuna uwezekano wa kuitoa kwa speed?
Mm.
Bora ufunge moja kavu, unaomba dhidi ya uongo. Tatu kavu, unaomba dhidi ya uzinzi na uasherati na tamaa ya macho. Alafu uone Bwana akiona commitment yako ya kutengeneza kiriba, maombi ya upako utayaomba, unamaliza amen ya kushinda uzinzi, upako umeingia saa ngapi ujue? Umenisikia nilivyosema?
Mm.
Ya pili ni uwekezaji katika kukusanya nguvu. Ya kwanza nimesema uwekezaji katika utakatifu.
Utakatifu.
Ya pili uwekezaji katika kukusanya nguvu. Nguvu zinakusanywa. Asikudanganye mtu. Uwekezaji katika ukusanyaji wa nguvu. Nimesema njia za kupata upako au kukusanya upako, sio?
Mm.
Si sawa?
Mm.
Si sawa?
Yes.
Ya kwanza nimesema ni uwekezaji katika utakatifu na nimeuelezea vizuri, nafikiri umeelewa.
Utakatifu. Mm.
Si sawa?
Mm.
This is the master key. Ya pili, uwekezaji katika kukusanya nguvu. Asikudanganye mtu, nguvu za Mungu zinakusanywa. Nguvu za Mungu zinakusanywa na zinapimika. Nguvu za Mungu zinakusanywa na zinapimika. Ndio maana Biblia inasema azimiaye siku ya tabu, nguvu zake ni nini?
Mchache.
Ni chache. Sio kwamba hana kabisa, lakini ni kidogo. Tukio lilomtukia lina nguvu au force iliyotumika. Pepo aliyemwataki siku hiyo, pepo aliyemwangusha kwenye uzinzi siku hiyo, ana nguvu kuliko uwekezaji wake huyo mjinga. Kwa hiyo nguvu zinaweza zikaongezeka, zikapungua, zikawa nyingi, zikawa chache. Nguvu za Mungu zinapimika. The power of God is measurable. Umenisikia nilivyosema?
Mm.
Nguvu za Mungu zinafanyaje?
Napimika.
Zinapimika. Zinaweza zikawa nyingi au chache au wastani. Ile ni Mithali 24:10, azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni nini?
Chache.
Pointi ya msingi ni kwamba nguvu chache. Chache. Haya, ni kuongezea andiko lingine. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka 1:80. Yule mtoto akaendelea kukua akiongezeka nguvu rohoni. Akifanya nini?
Akiongezeka nguvu rohoni.
Akiongezeka nguvu rohoni. Kwa kuna uwezekano wa kuongezeka nguvu wapi?
Rohoni.
Na pia kuna uwezekano wa nguvu kupungua rohoni. Nikupe mfano wa kupungua, mfano wa kupungua, mfano wa kupungua. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 34. Yule mwanamke alipomgusa Yesu. Mwanamke alipomfanya nini?
Alipomgusa.
Alipomgusa Yesu. Nini kilitokea watumishi wa Mungu? Yesu alisemaje? Nguvu zimenitoka. Nguvu zimefanyaje?
Kwa mfano, mhubiri wa Injili anaweza kuwa matatani sana akimaliza kuhubiri kuliko wakati mwingine wote.